Kile ambacho watu walikuwa wakikitegemea hakikwenda sawa. Simba amepigwa na tai, wanasema na tabia ya kunyenyua mnyama ambaye ameshamuwinda anaenda kumla juu. Kwa hiyo Simba yupo juu, analiwa na tai. Simba anapoteza mchezo dhidi ya Raja Casablanca magoli 3-0 yanaingia kwenye nyavu za Simba. Umiliki wa mpira kwa upande wa Simba ulikuwa ni 62-38 kwa upande wa Raja Casablanca, lakini kadi za njano imetoka moja kwa upande wa Simba, lakini mbili kwa upande wa Raja Casablanca. Mipira ambayo imecheza maforo ambazo amecheza Simba ni 13-12. Offside ni 2 kwa Simba, lakini offside 4 kwa upande wa Raja Casablanca. Ndicho kitu ambacho kimetokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini tukiangalia kwenye kundi mpaka sasa hivi Raja Casablanca ana pointi 4 na anafuatiwa na Horoya, lakini Vipers ana alama 1. Simba yupo kule mkiani akiwa hana alama hata moja baada ya kucheza michezo miwili. Magoli 8 ambayo amefunga Raja Casablanca ameyafunga kwenye mechi mbili dhidi ya Vipers akiwatandika mabao 5 wakalia Kiganda, afu akaja kuwatandika Simba mabao 3 ambao na wenyewe wamekuja kulia lugha ambayo haieleweki. Mchezo unaofuata Vipers na Simba. Vipers mwenye pointi 1 anaenda kukutana na Simba ambaye hana alama yoyote, hana goli lolote katika kundi C la ligi ya mabingwa. Lakini Raja Casablanca atakuwa anawakaribisha Horoya pale nyumbani kwenye uwanja wa Mohamed wa tano, uwanja ambao ametoka kumkandika Vipers mabao 5-0. Nini kitajiri katika michezo inayofuata? Bado tupo nao hapa na tunatazama kwa kina mchezo huu jinsi ambavyo umechezwa, dakika 90 zikitamatika kwa Simba kupoteza mabao 3-0. Nirudi kwake Golisen Muro pamoja na Dua Saidi. Huu mchezo watu wametoka jasho na pengine wachezaji wa Simba ama benchi la ufundi la Simba haliamini kama ilikuwa kwenye uwanja wa Taifa, labda mpaka pale watakapotoka nje waanze kuona mitaa Dar es Salaam ndio waamini kama walikuwa Taifa. Ni kama walikuwa Morocco, ni kama walikuwa kwenye uwanja wa Mohamed wa tano. Hali ambayo imetokea ni hali ambayo hawakutarajia kwamba inaweza ikatokea. Simba kipindi cha kwanza wamefanya makosa, kipindi cha pili wamefanya makosa, wamewaadhibu vile vile. Wanasaidiwa vipi hawa katika kundi ambalo wapo kwenye nafasi ya mwisho, michezo miwili hamna alama hata moja? Hatukuizoea Simba ikiwa katika hali hii.
Ya, kwenye alama 6 haujafanikiwa kuvuna walau alama moja, tofauti hata na wenzao Vipers ambao at least wana alama moja. Nafikiri quality, ubora wa Raja kwenye mchezo husika, ubora wao kwa maana ya tofauti, mstari mwembamba ambao umeitenganisha mechi hii ni matumizi sahihi kwa nafasi unazotengeneza, kwa sababu Raja nimewatazama katika attempts walizopata at least nusu kwa nusu, wamepiga shot on target 6 lakini wamepata mabao matatu.
Magoli 3.
Yes, maana yake usahihi wao umekuwa ni wa kiwango cha juu. Lakini zaidi sana tulisema mwanzo kabisa kabla ya mchezo kwenye ile bida wakati inaanza kwamba msimu uliopita katika michezo mitatu ya away kwenda hatua ya makundi ugenini walipata matokeo ya ushindi katika michezo miwili kwa Amazulu na Algeria. Kwa hiyo ni aina ya timu ambazo haziishi katika dhana ya matumizi tu ya uwanja wa nyumbani. Wana uhakika na quality ya players wao pia katika viwanja vya ugenini. Mara chache sana nafikiri ni muda mrefu sana Simba ambayo imetengeneza statement kwenye uwanja wa nyumbani kuruhusu sio tu bao moja lakini mabao matatu, ukiachana zile hatua za awali kama ilivyokuwa kwa Jwaneng Galaxy na kadhalika. Kwa hiyo naweza nikasema kipindi cha pili ni kwamba walifanikiwa kuumiliki mchezo na Raja nao wakabadilisha kabisa plan ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza at least walikuwa nao wanacheza kwenye eneo la kati. Kipindi cha pili wameamua kupiga mpira nyuma ya ukuta wa Simba na mabao yote mawili ni result ya mpira umepigwa nyuma ya ukuta wa Simba, hasa katika half spaces, nusu nafasi katikati ya full back na center back, ndio mipira ambayo ilikuwa inadumbukizwa chini pale. Simba wanakuwa tayari wameshatoka kwa sababu wanamiliki mpira, unategemea Inonga, Onyango watakuwa wako kwenye high line, mipira inadondoshwa nyuma, watu wanaenda kufanya shughuli zao.
Dua Saidi, kwenye michezo hii ya kimataifa tunategemea kwamba timu inaenda kucheza michezo hii itakuwa na kikosi kikubwa ambacho kinaweza kikawa na mabadiliko ya kuonekana pale ambapo mchezaji anatoka bench na anaingia kusaidia timu inapokuwa kwenye wakati mgumu. Kwa jinsi Simba ilivyo, wachezaji ambao umewaona Simba inao kwa sasa wanatosha kuipeleka Simba katika zile hatua ambazo walikuwa wanalenga, robo finali, nusu finali na hata finali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwanza naweza kusema itoshe kuwa soka ni mchezo katili ambao una matokeo saa nyingine ni ya kushangaza sana, lakini pamoja na hivyo unaweza ukasema Simba bado ana kikosi kikubwa, lakini Kuna aina ya mbinu mimi naweza kusema ambazo kidogo zimekosekana. Mwanzo uliniuliza swali kama hili nikakwambia kama mimi leo ningekuwa kocha ningemsogeza Inonga acheze mbele alafu pale aje Kennedy Juma, kwa sababu nilikuwa nishaona kuna udhaifu ambao kwanza kumkosa mtu ambaye anaweza kupenetrate mipira kuingia, kitu ambacho Inonga pamoja na kuwa ni beki wa chini lakini anao uwezo wa kuingia na mipira katika nafasi. Na pili, Inonga bado ana uwezo wa kucheza kama mtu ambaye atakuja kuwasaidia mabeki. Umeona mwenyewe goli ambalo mpaka Onyango anamshinda yule mtu kwa sababu ya mbio, kakosa covering, Onyango kaenda, alivyoona amezidiwa ikabidi apitishe mkono katika kifua cha yule mtu, ikawa penalty.
Ikawa penalty.
Vile vitu vyote vinatokana na kukosa combination pale nyuma, maelewano hakuna. Alafu kingine, lazima wachezaji wanatakiwa wafahamu anayecheza mpira ni yule ambaye hana mpira, sio mwenye mpira. Asiyekuwa na mpira ndo anayecheza. Kwa maana hiyo wewe marking yako yote umtizame yule ambaye bado hajapasiwa, lakini unakuta ile beki ya Simba inatizama mpira, matokeo yake unamuona mtu ana move kutoka nyuma afa anachukua mpira kabla wewe hujamfikia. Kwa hiyo ni makosa ambayo kwa kiwango ambacho wachezaji wale wanacho hayatakiwi kutokea kwenye mechi kubwa kama hizi.
Goldisten, mchezo unaofuata Simba inasafiri mpaka pale Kampala, St Mary's Kitende kucheza dhidi ya Vipers ambao leo wamewalazimisha Horoya sare ya pasi kufungana, ama Horoya imewalazimisha sare ya pasi kufungana. Alama moja ambayo wanayo Vipers, wanaweza wakaona kwamba kibonde wetu sasa kwenye ligi kwenye kundi ni Simba, ili wachukue alama tatu zitakazoweka kwenye nafasi nzuri na wenyewe kusogea.
Ni timu changa kwenye mashindano na ni timu ambayo bado wanaishi sana kwa tahadhari. Hata mchezo wao ukitazama wa leo dhidi ya Horoya, tahadhari yao ilikuwa kubwa sana, kwanza wasiruhusu, na wanafahamu tayari Simba ina rekodi kubwa sana kwenye michuano hii, kwa maana achilia tu mbali kuishia kwenye hatua ya robo finali, lakini Horoya pia wanataka pia watengeneze statement vile vile. Simba bado coordination, kwa maana ule uratibu katika eneo la mbele bado limekuwa ni tatizo kubwa katika hii michezo yote niliyoitazama wa Horoya pamoja na huu wa leo. Yaani pamoja na kuwa timu inaweza ikawa na possession kubwa, mchezo huu wamepossess wao zaidi, mchezo wa Horoya walipossess wao zaidi, lakini uratibu wa nafasi katika eneo la mbele bado limekuwa ni tatizo kubwa. Na Horoya, I mean Vipers ana wachezaji ambao wanafanya vizuri, akina Milton Karisa, akina Brighton Ukani wanafanya vizuri.
Lakini matokeo haya yanaweza akaaksi na mchezo ambao unafuata kwamba Vipers wakakomaa kwa sababu wanaona Simba amefungwa dhidi ya Horoya, amefungwa dhidi ya Raja Casablanca, wakaamua kutumia mchezo huo ili kuwarudishia heshima kwenye kundi C.
Kwa Horoya kwa sababu atakuwa, I mean kwa Vipers atakuwa nyumbani, ana advantage, lakini kitu pekee ambacho kinaweza kikabadilika ni namna ambavyo safu ya ushambuliaji ya Simba inaweza ikabadilika kulingana na mchezo husika. Lakini kama hakutakuwa na changes yoyote, bado tunaweza tukategemea kuona michezo mitatu ya kwanza ya Simba ikiwa migumu sana kupata alama tatu.
Asante sana Golisten Muro pamoja na Dua Saidi kwa kina ambacho umetupatia kwenye mchezo huu. Dakika 90 zimetamatika na tumejua mengi zaidi ya kiufundi kwenye mchezo huu.